Tarajia mtakuwa wa kwanza hapa kuzungumza na wananchi. Asanteni sana wanahabari, tunaendelea na sehemu ya mwisho ya mkutano wetu kuelekea mchezo namba 160 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Young Africans Sports Club na wageni wao IHEFU Sports Club ambao wametoka kuzungumza hapa punde. Na moja kwa moja mimi sasa nipeleke kipaza sauti hiki kwake Cedric Kaze, kocha msaidizi wa Young Africans Sports Club, atueleze namna ambavyo wamejiandaa kwenda kuwavaa wageni wao. Karibu sana Kaze, zungumza na wadau wa ligi kuu ya NBC.
Asante sana. Kwanza naomba msamaha kwa kuchelewa. Imetokana na sababu zenye ziko nje ya uwezo wetu, lakini pia tunataka kuomba msamaha kwanza kushow respect kwa ligi, bodi ya ligi na nyie waandishi wa habari wenyewe mnafanya kila jitihada kwa kusema mfikishe habari kwenye ulimwengu wa soka. Asante sana. Tukienda kwenye mechi ya kesho, tunajua kama ni mechi yenye itakuwa na ushindani mkubwa. Tunaamini kama tunaenda kukutana na timu yenye iko different na timu yenye ilicheza mzunguko wa kwanza, kwa kuona kama tunajua kama wameingiza maingizo mengi mapya kwenye kikosi chao. Sasa tunaamini kama kesho itakuwa ni mechi ya ushindani. Tumejiandaa vizuri, hata hatujapata muda mrefu sana wa kujiandaa, lakini tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri ya kujiandaa, na tunaamini kama kwenye hizi mechi zenye zimebaki, kwa kusema tu ligi imalizike, kila pointi itakuwa muhimu sana. Ndio maana tunaamini kama pointi tatu za kesho, mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu, lakini tunaamini kama tutajitahidi na tutafanya kila jitihada tukuwe na performance nzuri kwa kusema tutafute hizo pointi tatu za kesho.
Asante coach Cedric Kaze, kwa niaba ya wanahabari sisi tumeshakusamehe na karibu sasa tuendelee kuzungumzia mchezo wa kesho. Nakaribisha maswali kwake Cedric Kaze. Swali la kwanza. Swali la kwanza tafadhali. Yes, karibu.
Mwalimu, mchezo wa awali kule Mbarali mliweza kupoteza kwa jumla ya magoli 2-1. Wapi mlikwama kuhakikisha kwamba mnapatengeneza kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho?
Nadhani kama ile mechi ni kweli ni mechi yenye tumepoteza, lakini naamini kama mazingira ya kesho yatakuwa mazingira tofauti. Ile mechi imekuja katika wiki ya mechi tatu, safari, mechi mingi zenye zimekuwa, mchoko wa wachezaji, lakini tunaamini kama kesho physically tuko vizuri, mentally tuko vizuri pia. Tunaamini kama mazingira yako tofauti kwa ile mechi ya mwanzo. Sasa kwa hiyo tunaamini kama performance ya kwetu kesho itakuwa nzuri kuliko ile ya ile siku. Juu ile siku hatukupoteza juu naweza sema kama hata performance ya kwetu haikukuwa nzuri ile mechi. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho tutakuwa na performance nzuri, na njoo tunaamini kama itatutuma tutafute hizo pointi tatu za kesho.
Asante coach Kaze. Karibisha swali la pili kwake. Yes, karibu.
Coach, kuna wachezaji wote ama mchezaji yoyote atamkosa katika mchezo kesho?
Kuna wachezaji wenye watakosekana kwenye mechi ya kesho kutoka reason tofauti, ni Yannick Bangala, ni Aziz Ki na Morrison.
Swali la tatu.
Sorry, Aziz Ki, Bangala, Morrison, Msheri alikuwa amerudi mazoezini lakini akaumia tena, na Zawadi Mauya mwenye amepata injury wakati tuko Mapinduzi, au ndio wachezaji watakosekana kesho.
Asante coach. Swali la tatu kwake.
Swali la tatu, yes, karibu.
Wapenzi wa Yanga sasa pia wanatamani kuiona timu yao ikicheza tena ndani. Na vipi kwa wale wachezaji waliosajiliwa watajumuika na timu kesho?
So far Mudathir tunaamini kama atakuwa na wenzake, amefanya mazoezi hii wiki yote. Kennedy tunasubiri kuona form ya kwake iko aje. Hajafanya mazoezi, lakini tunaamini kama leo tutamuassess katika mazoezi ya leo ya mwisho, tuangalie kama anaweza kajumuika na wenzake katika mechi ya kesho.
Asante coach kwa majibu mazuri. Swali la nne kwake Cedric Kaze. Mwalimu, kuna namna yote ile matokeo yenu ya duru la kwanza yanaweza yakawa na athari kiufundi kuelekea mchezo wa kesho?
Nimeshasema kama ile mechi ilikuwa ni mechi mazingira tofauti, ni mechi tofauti, kesho itakuwa ni mechi tofauti. Lakini kitu chenye tumesisitiza kwa wachezaji, kesho tunaenda kucheza mechi ya ligi. Tuko kileleni, pointi 6 mbele ya mwenye anatufuata. Hicho ndio kitu kikubwa tunapaswa kubaki kwenye mind za kwetu. Tusiendi tukawaza vitu vingine, ase ule mwenye tunaenda kucheza ametufunga mechi ya kwanza, njoo ame stop unbeaten, sasa kesho tuna revenge, inabidi tumfunge goli 7, 10 kwa kusema tumuoneshe kama sisi tuko hivi na hivi. Hapana. Tujue math iko easy, simple. Twende tutafute pointi 3 juu tubaki na ile advance yenye tunayo. Hicho ndio kitu muhimu cha kwanza chenye kiko, na tunaamini kama mazingira ya kesho wachezaji wanajua umuhimu, na ndio maana leo tumekuja na nahodha wa timu kwa kusema tuoneshe pia uzito wenye tunatilia mechi ya kesho. Ni hizi mechi za duru ya pili zina muhimu mkubwa sana, na hicho kitu ndio kitu chenye tunapaswa kubeba kichwani katika mechi ya kesho.
Sawa, nazungumza kwa niaba ya wanazi ama wale mashabiki wa kulialia wa ligi kuu ya NBC. Tunafahamu mmejiandaa vema kwa lengo la kwenda kupata alama tatu kwenye mchezo wa kesho, lakini bila shaka mnakumbuka kwamba sisi tumeimisi ligi kuu ya NBC hapa Dar es Salaam, hasa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutoeni hofu kwamba kesho tutakapofika pale uwanjani tutakutana na ile burudani ambayo tumeimisi kwa kipindi kirefu.
Nadhani kila siku tukienda kucheza uwanjani timu yetu, sisi kitu tunaamini kama kwa kusema mtu ashinde, inabidi kwanza acheze vizuri. Na ndio maana kila wakati tukitoa interview sikwambii kama kesho naenda kutafuta pointi 3, hapana. Nakwambia kesho natamani kupata performance nzuri, afu hiyo performance nzuri ndio itani tuma napata pointi 3. Kesho tunaamini kama mpira wenye tunacheza ni ule ule, tuko focus na sisi pia tumemiss kucheza mbele ya mashabiki wa kwetu. Tumemaliza mwaka tunacheza mechi ya away. Sasa ni wakati wa kukutana tena na mashabiki wa kwetu, na hiyo tunaitilia uzito mkubwa juu tunajua umuhimu wao, na ndio maana na sisi tunajiandaa kila siku kwa kusema tuwapatie burudani nzuri.
Wanazi wenzangu, tumeshatolewa hofu, burudani ipo kesho, tukutane pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante coach Kaze, na sasa tumsikilize nahodha Bakari Nondo.